For the public consumption. Gentleman is here.
Ni mwaka 2023, Keefe D ama Duane Keith Davis mwenye umri wa miaka 60 huko Las Vegas alikamatwa akihusishwa na mauaji mwaka 1996 dhidi ya Tupac Shakur ambaye aliuawa kwa kupigwa na risasi mpaka kupelekea umauti wake. Na Keefe D ni miongoni mwa watu ambao katika interviews kadhaa alikuwa akijitapa kuwa yeye ameweza kuhusika kushiriki kwenye mauaji ya mtu huyo. So alikamatwa mwishoni mwa mwaka 2023 na kesi yake kuanza kusikilizwa, lakini sasa taarifa za sasa according to Sky News ni kuwa mahakama huko Las Vegas chini ya judge ambaye anaendesha kesi amempatia dhamana ya dola 750,000 sana pesa za Kitanzania bilioni 1.7. Mshukiwa huyo wa mauaji ya Tupac Shakur ya kuwa atakaa nje, na sio hivyo tu, atakuwa chini ya uangalizi kwa kifaa maalum cha monitor katika kipindi chote ambacho atakuwa akiangaliwa nyumbani kwake mpaka mwezi Juni mwaka 2024 kesi yake itakapoendelea kusikilizwa. Keefe D tangu mwanzo ilielezwa kuwa ndiye mtu pekee ambaye amesalia kama mtu hai kupitia genge ambalo lilikuwa likihusika kwenye masuala ya uhalifu miaka 90, na licha kuwa amekamatwa, uchunguzi unaendelea kwa kile ambacho kimesha kutokea kwa zaidi ya miaka 25. Walieleza tangu mwanzo kuwa ni kutokana na madai ambayo alikuwa akiyasema katika interviews kadhaa kuwa amehusika kushiriki mauaji ya Tupac. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.